Bila shaka ujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimepoteza kwa bao 1-0 katika mchezo dhidi ya DR Congo kwa nia kufuzu fainali za AFCON 2025 zitakazofanyika Morocco. Katika mchezo huo bao la DR Congo lilipatikana katika kipindi cha pili katika mchezo huo wa kundi H, na sasa DR Congo wanaendelea kuwa vinara katika kundi hilo wakiwa na alama 9, wakati Stars wenyewe wakiwa na alama 4. Lakini michezo mingine kutoka katika kundi hilo itapigwa, itakuwa ni Oktoba 12 ambapo Ethiopia watakipiga dhidi ya Guinea. Na sasa moja kwa moja naungana na wachambuzi wangu Godlisten Muro pamoja na Ramadhani Mbwaduke ili kuweza kuangalia dakika 90 ambazo zimepigwa pale Kinshasa zilikuwa ni dakika 90 za aina gani. Karibu sana katika Mshike Mshike.
Asante sana.
Asante sana Akida.
Nikianza kwako Ramadhani Mbwaduke, kwa namba ambazo zimepatikana katika mchezo huu, umiliki wa mpira Taifa Stars asilimia 51, kwa upande wa DR Congo asilimia 49.
Naam. Yeah. Yeah. Naam.
Hii inatupa taswira gani katika mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita?
Kuna kitu kimoja kikubwa ni kwamba malengo ya mechi ni kushinda. Kwa vingine vyote tukizungumza vya ziada ni kwamba tumepoteza ndio, lakini ndani yake kuna vitu vingi vya kuchukua. Moja, hali ya upambanaji, mipira 50 kwa 50, Stars leo superb, yani wamecheza vizuri sana katika kupambana, wachezaji wote unaona kabisa wanapigania taifa lao. Lakini pili, kwenye hayo mambo mengine chanya ambayo lakini hasi ni kwa sababu tu matokeo. Pasi tumepiga pasi 380, wamepiga pasi 360. Zilizofika sisi tumepiga pasi 299, wao pasi 283. Mashuti tumepiga wote matano matano, wao moja limelenga lango ndio bao. Sisi katika yale matano hatukupata bao, lakini ni kwamba katika hayo matano pia manne tumepiga nje ya 18, yani nje ya box. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kuna kitu tunakipata, kwa sababu timu yetu, wachezaji wetu huwa siku za nyuma haikuwa uwezo wa kupiga mashuti kutoka ndani ya box huwa ni haba, lakini sasa hivi tunaona hizo jitihada. Leo imepigwa mashuti manne ambayo ni 80% ya mashuti yote matano, lakini mechi ilichezwa kiufundi zaidi. Sisi tumemiliki zaidi, tumepiga pasi nyingi, lakini kwenye eneo lao tumepiga pasi 155. Wao huku wamepiga kwa 29% ya pasi zao, sisi 21%. Katikati mchezo ulichezwa kwa 50%. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sisi ambao kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba ile mechi sisi tunaenda kupigwa goli nyingi, kwa sababu twende mbele turudi nyuma. Wao kwa maana mchezaji mmoja mmoja wasifu wao wachezaji karibu zaidi ya 90% wanacheza nje ya Afrika, ukimwondoa Fiston Kalala Mayele na Enoch Inonga Baka, waliobaki wote ligi kubwa kubwa za Ulaya.
Nitarejea kwako Mbwaduke.
Yeah.
Nikija kwako Godlisten Muro, dakika 90 umeziona zilikuwa ni 90 za namna gani?
Naam. Yes, nafikiri kwa namna ambavyo tumecheza na Congo michuano ile ya AFCON, mara zote tumekuwa tuna mechi ambayo inatutengenezea hali ambayo unaiona kabisa ni timu ambayo tumeshazoea kucheza nao. Wanaweza kuwa na profile kubwa za wachezaji wao, lakini saikolojia ya mchezo of course tulikuwa katika bato nzuri, lakini eneo ambalo unaweza kusema limefanya vema sana kwa upande wetu, bado nitasema eneo la safu ya ulinzi pamoja na safu ya kiungo, hasa kwenye kiungo wa kabaji. Lakini kuna kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanyika eneo la juu hasa kutoka kwa maana ya Mzize Clement ambaye alifanya kazi kubwa sana kwa kiwango kikubwa, Samatta ambaye alikuwa ndio nahodha kama kawaida amerejea kwenye mchezo, lakini bado kulikuwa kuna eneo ambalo unaliona ni ubora ndani ya kiwanja wa mchezaji mmoja mmoja katika kuamua mchezo, kwa sababu Chancel Mbemba amekwenda kuruka hewani mpira ambao tunasema ni madifenda wachache ambao wanaweza wakanusa mpira wa kona unaweza ukavuka katika miamba yote miwili kwenda katika upande wa pili na kuweza kuurejesha ndani. Nafikiri ni kosa tu moja la kibinadamu ambalo limekwenda kutengeneza utofauti, lakini ni mechi ambayo hata ingeisha sare ya 0-0 bado unasema eneo la kiufundi na kimbinu ndani ya kiwanja, bado mimi naona kulikuwa kuna mzani ambao haupishani sana ndani ya kiwanja.
Umezungumzia hapo, umetaja watu kadhaa, umemtaja Clement Mzize, lakini pia umemtaja Mbwana Ali Samatta.
Naam.
Uwepo wake katika mchezo wa leo ulinogesha kitu gani zaidi? Swali hili nitaleta kwenu wote wawili.
Kabisa. Nafikiri kama nahodha na kama mchezaji ambao ndio mwenye profile kubwa zaidi ndani ya kikosi, kuna saikolojia nzuri unapocheza ndani ya kikosi na mchezaji ambao tayari amesha prove kwa kiwango kikubwa. Ni kama alikuwa anarejesha awareness ndani ya timu kwamba tunapaswa kufanya nini katika nyakati zipi.
Amecheza Kongo kwa muda mrefu akiwa na Tupi Sengle Ba Mazembe. Hiyo haitoshi kuonyesha kwamba alikuwa anaongeza kitu cha ziada kwa sababu amecheza Kongo, lakini ile leadership, uongozi wake ndani ya timu ndio ilikuwa kitu ambacho kinawaboost, ambacho tumekiona hata mechi zilizopita, hata ambapo hakuwepo bado kuna commitment ilikuwepo kubwa.
Swali hili pia naleta kwako Mbwaduke.
Ukiona kijana mchezaji amebeba nembo ya taifa kama Mzize, umri miaka 20, anaendelea kupambana wakati tukio la bao limemhusisha dakika 53. Maanake kuna watu wenye fikra zao wamemweka sawa kabla ya benchi la ufundi, kabla ya mwalimu Morocco, ndani mule kuna wakubwa wake hapa ni pamoja na Samatta, kwamba tuendelee dogo, hiyo bahati mbaya twenzetu, kwa sababu ni timu. Kile kilichotokea, mpira umepigwa, wamejikanyaga yeye na kipa, ndio inavyotokea katika kupambana.
Kwa mazingira ya goli namna ambavyo limefungwa, tumeona aina ya mipira inayopigwa hivyo imekuwa ikinyanyasa hata klabu zetu zinapoenda kucheza katika michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo Sasa hivi kwenye eneo hilo limekuwa addressed vya kutosha, wamelishughulikia vizuri mno, sababu unapocheza na timu kama Wakongo wale kina Mbemba wale, lile lilotokea ni kwamba ni timu nzima, kwa sababu mpira umepigwa, umemkuta Mbemba yupo na mwenzake, walikuwa wawili wa Kongo, hamna mchezaji wa Stars katika eneo ile. Katika dakika 90 sehemu waliojichanganya ni tukio hilo. Kwa hiyo kwa ujumla tu eneo hilo Stars sasa hivi wameimarika sana, kwa sababu tunaangalia mechi nzima ilivyokuwa.
Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, lakini pia nikushukuru sana Godlisten Muro.
Ila wasisitize wa Tanzania, nafasi bado tunayo, watakuja kwetu na sisi kama vile tulivyokuwa Kamanyola, lakini bado tuna mechi nyingine na Guinea.
Naam.
Kwa hiyo hatujapoteza nafasi sisi, mpaka dakika hii tuko nafasi ya pili.
Ya pili, alama 4
Matokeo yote yatakayotokea leo hii Ethiopia na Guinea, bado sisi ni wa pili, nafasi tunayo, ipo hatima yetu, kwa sababu timu mbili ndo zinafuzu.
na Guinea. Naam, shukrani sana. Ni Ramadhani Mbwaduke huyo, umeweza kumsikia hapo akizungumzia kile ambacho tumetoka kukishuhudia dakika chache zilizopita. Tukiendelea kutazama mshike mshike mara baada ya jana kufanyika draw ya kutafuta tiketi za kufuzu CHAN, huku Tanzania ikiwa ni moja ya nchi zinazokwenda kuandaa michuano hiyo. Katibu wa DRFA Ramadhani Msiru anaamini miongoni mwa eneo ambalo litahusisha michuano ni jiji la Dar es Salaam, hivyo kwao wamelitazama hilo kwa namna ya kipekee, huku wakianza maandalizi mapema kabla ya michuano hiyo kufika.
CHAN 2024 inatarajiwa kuchezwa kwenye mataifa matatu ya Tanzania, Kenya na Uganda kuanzia mwezi Februari, tarehe 1 Februari mpaka tarehe 28 Februari. Na kwa upande wetu sisi kwa Tanzania, Dar es Salaam ni moja ya maeneo ambayo michezo hiyo itachezwa. Kwa hiyo kwetu sisi kuelekea mashindano haya ni fahari na tunashukuru kupata hiyo nafasi kama ambavyo tumepata mara kadhaa kuhosti mashindano makubwa. Lakini pia nafasi hii kwetu sisi ni fursa ya kuelekea kwenye maandalizi ya AFCON ya 2027 ambayo pia itachezwa kwenye mataifa haya makubwa matatu. Kwa hiyo kuelekea kwenye mashindano haya sisi tunaitazama kwenye namna ya kipekee, na kama ambavyo tunafahamu mara nyingi Dar es Salaam maandalizi yanakuwa ni ya tofauti na ya kipekee, especially yanapokuja mashindano haya makubwa. Kwa kwetu tunaichukua hiyo ni kama fursa, fursa kwa maana ya maandalizi na mashindano, lakini pia tunaichukua kama ni fursa kubwa ya kujifunza na kuzidi kukua kuwa wakubwa.
Baadhi ya mashabiki wa mchezo wa soka manispaa ya Lindi wameeleza namna Watanzania watakavyonufaika na fursa zitakazopatikana wakati wa fainali za CHAN 2025.
Kuna vitu ambavyo tutafaidika. Kwanza, watu watakuwa wengi hapa, basi baadhi ya biashara zitakwenda. Wale watu watakuwa wanahitaji kila mahitaji ya binadamu, watahitaji kula, watahitaji kila aina. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, hii fursa tusiache ikaenda ovyo. Kwa muda wote ambao watakuwepo, muda huo ambao utakaofanyika hayo mashindano, yasije yakaisha bure.
Kulingana na mkoa wetu wa Lindi, kuna mazao ambayo ni asili, tuna korosho, tuna zao la ufuta na mazao mengine ambayo kwenye mkoa wetu wa Lindi yanapatikana. Kwa hiyo kupitia hayo mazao, kwa sababu wageni watatoka sehemu moja na sehemu nyingine kuja hapa, kwa hiyo kupitia yale mazao tutayauza kwa wingi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo utakuta Tunajikwamua kiuchumi na mzunguko wa biashara unakuwepo.
Watu wageni watakuwa wengi sana tofauti na tuliokuwepo. Wageni tutakuwa nao wengi sana. Kwa hiyo mikoa mingi tofauti tofauti, wageni watakuwa wengi, watu wengi, hata bodaboda watafanya kazi, mama mtilie watafanya kazi, biashara mbalimbali umeona zitaingiza kipato. Kwa hiyo kiufupi tu nchi itakuwa inafaidika kwa vitu vingi sana.
Mimi binafsi najipanga kwanza, lazima nijipange vizuri kuhusu biashara kwanza, kwa sababu ugeni utafuta kufika na sasa ni mipangilio sufa nyingi zitakuwa zinapatikana, hata biashara ndogo ndogo na kadhalika za kuwepo.
Mashabiki wa soka hao kutoka Lindi wakizungumzia kile ambacho Tanzania itafaidika nacho katika CHAN 2025. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango. Kutazama Mshike Mshike bado upo nami Akida Kilango. Ofisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda ameeleza maandalizi jinsi yalivyo kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, huku wakitarajia kuwa na dabi bora zaidi ya zile zilizowahi kutokea kipindi cha nyuma na ubora kutoka, hiyo ni kutokana na ubora wa sasa katika klabu ya Simba lakini pia Young Africans.
Moja kati ya michezo ambayo tunapokea maombi kutoka kwa wanahabari ambao ni kutoka nje ya nchi yetu wakiomba kuja kufanya coverage, mashabiki na kadhalika. Kwa kifupi ni mchezo ambao kwa sifa hizo nilizotoka kuzitaja ni lazima maandalizi yake yawe tofauti kidogo. Ni mchezo wa ligi kuu wenye alama tatu kama michezo mingine, lakini kutokana na idadi ya watu ambao wanaifuatilia hatuna budi maandalizi yake pia kuyafanya kipekee. Kwa hiyo tumeshaanza maandalizi, ni kujulisha hivyo. Tumeshaanza maandalizi muda mrefu na maandalizi yanakwenda vizuri. Tunatarajia kuwa na dabi bora zaidi ya dabi zote zilizowahi kutokea huko nyuma. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tayari klabu shiriki kwa maana ya Simba Sports Club mwenyeji pamoja na Young Africans Sports Club zimeshatuonesha namna ambavyo mchezo unakwenda kuwa mkubwa, kuanzia kwenye aina ya usajili waliofanya, maandalizi yao kuelekea msimu huu kwa maana ya pre-season, lakini pia namna ambavyo wameajiri wataalamu, makocha wa kiwango cha juu kwa mujibu wa kanuni zetu za ligi, na sasa hivi tunapozungumza walivyoanza maandalizi kuelekea mchezo huo. Mambo haya ukijumuisha na namna ambavyo sisi waendeshaji na wasimamizi wa ligi tumeanza mapema kuandaa mchezo wenyewe, tunakwenda kupata mchanganyiko bora ambao unakwenda kuzaa mchezo bora wa ligi.
Tukiendelea kuitazama dabi ya Kariakoo, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wake kimeanza maandalizi ya dabi kwa kutoa hamasa kwa mashabiki wa mkoa huo ili waweze kujitokeza kwa wingi dimba la Benjamin Mkapa.
Ukiacha timu zote mbili zinatoka Dar es Salaam, lakini pia DRFA ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wenyewe wa dabi. Kwa maana ya kwamba DRFA ndio wasimamizi wa kituo cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kwetu sisi tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha tunauendea mchezo huu kwa uzuri. Sote tunafahamu michezo hii ya dabi inakuwa ni tofauti na michezo mingine. Inakuwa ni tofauti kwa maana ya idadi ya watu ambao wanafika viwanjani kuangalia hii michezo, lakini pia namna ya hamasa na ile miemko ambayo inapatikana kuelekea kipindi cha mchezo wenyewe na baada ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo sisi kiukweli na kiuhalisia tumejipanga vizuri kama ambavyo tumekuwa tukijipanga siku zote na tunaamini mchezo wa safari hii kidogo unaweza ukawa na utofauti kutokana na rekodi ya timu zote mbili kwa namna ambavyo wameanza mashindano yao kwa msimu huu. Kwa hiyo tunaona kiwango cha ushindani kitakuwa juu na tunaamini hata mwitikio utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri lakini kubwa kabisa ni kuwataka wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam itakapofika kipindi cha haya mashindano kutokana na wingi wa watu na taratibu nyingine ni wananchi au washabiki kufuata maelekezo pale yanapotokea, especially kwenye masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Ramadhani Msiri huyo kama ambavyo umeweza kumsikia akizungumzia dabi ya Kariakoo. Kikosi cha timu ya Yanga kimeendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa dabi ya Kariakoo atakaocheza dhidi ya watani zao Simba, mchezo ambao utapigwa Oktoba 19 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema licha ya kuwa baadhi ya wachezaji wao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa, lakini wao wanaendelea kujifua kwa wachezaji waliobaki kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba.
Maandalizi yanakwenda vizuri kwa sababu tuna group mbili. Mnafahamu tuna wachezaji ambao wameitwa kwa majukumu ya timu ya taifa kujiandaa na hizi mechi za qualification ya AFCON, lakini pia kuna kundi lingine la wachezaji ambao wamesalia hapa nyumbani na wanaendelea na programu yao. Kubwa na la msingi ni kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, namba moja, kuwaombea dua sana wachezaji wetu ambao wapo majukumu ya taifa, ambao watacheza mechi zenye ushindani, wasipate majeraha yoyote, ili waweze kurudi wakiwa salama, waungane na wenzao ambao wako hapa, wawe fit. Twende sasa kwenye mechi ya dabi tukiwa tumekamilika. Ni mchezo mkubwa, mchezo maarufu zaidi barani Afrika, mchezo uliokusanya hisia za watu wengi, lakini mwisho wa siku zawadi yake nzuri kwenye mechi hii ni pointi 3. Ndio kitu ambacho sisi kama Yanga tunakwenda kukitafuta. Hatuendi kutafuta sifa, hatuendi kwenda kutafuta umaarufu wa mchezo wenyewe, tunakwenda kutafuta alama kwa ajili ya heshima ya klabu yetu na kuendelea kufanya vizuri kwenye msimamo wa ligi. Mapema sana, mapema sana, kwa sababu tunasubiri timu ikamilike, ifanye mazoezi vizuri siku mbili kabla. Naamini viongozi watakwenda kuzungumza na wachezaji, kwenda kuwapa motivation zaidi, na hadi ikitolewa nitawaambia kwamba hadi imetolewa ni kiasi fulani. Mimi sijawahi kuwaficha ndugu zangu ni wa Azam. Ikitolewa nitawaambia bwana, tumeahidiwa kiasi hiki, tukimshona huyu nitawaambia.
Baadhi ya wachezaji wa Yanga Sports Club wamesema wao hawana hofu na mchezo wa dabi kutokana na maandalizi wanayoendelea kuyafanya.
Maandalizi yako poa kwa sababu mechi imebeba hisia za Watanzania. Kwa hiyo kila yule mchezaji atakayepata nafasi kucheza katika mchezo huu wa dabi dhidi ya Simba inatakiwa akajitoe 100% kuhakikisha hisia za wananchi anazibeba. Kwa upande wangu yako vizuri tu kwa sababu najua ukubwa wa hii mechi na umuhimu wa hii mechi na maana halisi ya dabi. Kwa hiyo nipo tayari na najiandaa, endapo nitapata nafasi nitahakikisha kusaidia timu yangu kupata matokeo na kuwafurahisha mashabiki wa Dar es Yanga. Dabi haitabiriki na hatuwezi kwenda pale tukasema bado tuna ile confidence kwamba tunaenda kwa, yani sisi ndo Yanga tuna quality kubwa kuliko Simba. Mpira huwa uko hivyo, huwa unabadilika kutokana na muda huu ambao upo. Kwa hiyo tuna imani mechi itakuwa nzuri na sisi upande wetu tumejiandaa kuhakikisha tunaendeleza ubabe wetu.
Nadhani ni mchezo ambao siku zote unakuwa ni mchezo maalum tuseme. Ni mchezo ambao unakuwa kutokana na timu hizi mbili na ukubwa wake. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakuwa na pressure kubwa sana kwa sana sana kwa mashabiki. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo. Lakini mwisho wa siku ni mechi ambayo mwenyewe utakapoamua kwenda kucheza ni wewe sasa hapo. Kama utajitia pressure au utaweza kucheza. Kama utakuwa una pressure unaweza ukawa kama mchezo wa kawaida, mchezo mwingine tu. Mashabiki ni watu wenye nguvu kubwa sana kwetu. Kwa hiyo nadhani wana uzuri wa mashabiki wangu wanaipenda timu yao. Mimi na imani support yao inahitajika sana kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri.
Maandalizi sio mabaya, tunaendelea kufuata programu ya mwalimu kama inavyosema, kwa sababu wanajua mchezo unaofuata ni mchezo muhimu sana na mchezo mgumu sana. Nadhani program ni zile zile tu, ila kuhusu swala la kubadilika nahisi ni swala la mfumo ambalo wanaolijua sana sana ni mwalimu na sio sisi. Kwa hiyo program ni zile zile tu. Hatupo katika kulifikiria sana hilo kwa sababu mpira upo hivyo, unaweza ukamfunga mtu michezo 6 7, lakini mchezo unaofuata 8 akakufunga. Kwa hiyo akili zetu hatujaziseti sana kwa sababu tushamfunga michezo iliyopita, bado tuna focus na mchezo unaofuata. Nguvu yetu kubwa inatokana na wao mashabiki zetu ambao wanatusupport kila siku. Uwepo wao na kujitoa kwao kuja kutupa support ndio nguvu ya sisi kwenda kushinda mchezo huo.
Na ni mashabiki wa Young Africans wakizungumzia dabi ya Kariakoo itakayopigwa Oktoba 19. Na kabla ya kuelekea mapumziko, ni kufahamishe yale ambayo utayafahamu tutakaporejea. Fountain Gate nayo haijalala, ipo katika maandalizi kabambe ya michezo ijayo ya ligi kuu ya NBC. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Ikiwa imesalia wiki moja kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, mwandishi wetu Hassan Mvula amezungumza na wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba na Yanga ili kuweza kufahamu mtazamo wao ni upi kuelekea katika mchezo huo.
Siku ya mechi ya Simba na Yanga dabi, Kwa kweli kunakuwa ni pilika pilika pale kambini mpaka siku ya mchezo, kwa sababu kuna viongozi wanakuja pale, kuna kamati ya nidhamu inakuja, kamati ya utendaji. Kwa hiyo kila vitu vinafanyika. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ya tension. Kama mchezaji utakuwa mgeni utashangaa, utaona bwana, hii kuna nini? Mbona hivi? Kwa sababu inakuwa ni mechi ambayo kila mtu anaiangalia ile mechi. Kwa mfano kama Simba, kipindi hiki cha kucheza mechi ya dabi, viongozi wote, wanachama wote, hata kwenye mgogoro wa aina gani, ule mgogoro unasimama, watu wanakuwa kitu kimoja kwa sababu ya timu yao. Hilo kitu mimi nawasifu sana Simba, wanacho. Kwa mfano kama hii mechi ya dabi, unakuta kabisa kwamba bwana, tunaacha kila kitu kwamba tuicheze hii mechi, tukishinda ndio tutakuwa tumeenjoy. Kwa sababu ukifungwa hii mechi utakosa raha msimu mzima.
Ni mechi ya ushindani na bana, na ushindani huu umeanza zamani tangu sisi tunacheza na kabla hata sisi hatujacheza. Na watu ambao wanafanya kuna kuwa na ushindani mkubwa ni mashabiki wa Yanga na Simba. Mtu hata akiwa na timu yake mbovu, lakini anapofikia kwenye mechi ya Yanga na Simba, yeye anajitunisha msuli kabisa kwamba mimi timu yangu nzuri na mimi nakwenda kushinda. Unaona bwana. Lakini ukweli kwa mechi kama hii inayokuja kesho kutwa utakuwa umebakia pale pale. Unaona bwana. Timu zote nzuri, ushindani upo, lakini ukisema upime uzito, Yanga tuko vizuri zaidi ya Simba. Sababu Simba sasa hivi ndio wanataka kutengeneza timu yao, lakini hawajapata timu hasa ya kucheza. Ndio wanatengeneza timu. Lakini Yanga sasa hivi wana timu ya kucheza na wamejaribu kuongeza nani mapengo mapengo ambayo waliona kwamba kuna upungufu fulani, lakini ndio hivyo unavyosema mechi ya Yanga na Simba mwamuzi ni
Kuelekea pambano la watani wa jadi Simba na Yanga maarufu dabi ya Kariakoo, jezi inayovaliwa na kiungo Debora Fernandes Mavambo inaongoza kwa mauzo madukani. Kwa mujibu wa takwimu za mauzo ya jezi kutoka duka la Sunderland lililopo makao makuu ya klabu ya Simba mtaa Msimbazi, jezi nambari 17 inayotumiwa na Mavambo raia wa Angola imeendelea kuuzwa kwa kishindo miongoni mwa mashabiki wengi.
Almost jezi zote kiukweli zinanunuliwa sana tena sana kwa kiwango cha juu. Kuhusu mchezaji ambaye wateja ambao mchezaji ambaye anapendwa sana kuprintiwa na wateja wengi ni Debora. Debora Fernandes ni kipenzi cha watu sana, yani sana sana.
Nimekuja kununua jezi kuisapoti timu yangu ya Simba. Na Simba mwaka huu sio kama Simba ambao wamezoea. Na tutazungumzia kuhusu dabi tarehe 19, nadhani mchezo utamuliwa dakika 90, lakini na imani wale mabwana lazima tutawafunga.
Jezi zipo kwa nyingi, rangi zote, na tujasahau watoto wetu. Jezi za watoto zipo, zinapatikana rangi zote, nyekundu, nyeupe, blue zipo.
Nimekuja hapa kwa ajili ya dabi. Kwa hiyo nimekuja kutafuta jezi yangu hapa. Ubaya ubwela. Safari ni ubaya ubwela. Hawezi kutufunga mara nne mfululizo. Haijawahi kutokea. Safari hii ubaya ubwela.
Kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ali amesema anatumia muda huu wa mapumziko ya FIFA kuingiza mawazo mapya katika kikosi chake ili kiweze kutoa ushindani katika ligi kuu ya NBC msimu huu.
Mpaka sasa nasema bado niko ndani ya malengo kwa sababu naona more achievement, naona development ya kila mtu na kwa kile ambacho nimekifanya kama mwalimu na kile ambacho nakipeleka kwa wachezaji. I think ni sio kazi rahisi kwa maana ya kwenda kuingiza new philosophy, new idea kwenye vichwa vya wachezaji, japokuwa wamecheza kwenye hizo level, good players kwenye group ambao niko nalo, kuna wachezaji wazuri sana, kuna wachezaji wazuri sana. I think kama mwalimu wananipa hizo homework na kuona jinsi gani ambavyo kuweza kuwafanya kuwa bora kila siku.
Msimu huu umekuwa msimu mgumu sana, timu nyingi zimejiandaa vizuri, mazingira ya sehemu tunayochezea ni mazuri. Timu yetu pia sisi tumejiandaa vizuri, tuko vizuri hadi sasa hivi, hatuko sehemu mbaya. Tunaendelea kujipanga ili tuzidi kufanya vizuri zaidi msimu huu, tuepuke ile iliyotokea msimu uliopita. Okay. Kipindi hichi tupo kwenye mapumziko ya timu ya taifa. Mapumziko hayo tunatumia kwa kujiandaa vizuri zaidi, maana tuna mchezo mitatu ndani ya mwezi huu ambao ni muhimu, ambao tunataka tusipoteze pointi yote katika michezo hiyo.
Malengo yetu kiasi fulani yametimia kwa sababu mechi tulizocheza na pointi tulizokuwa nazo sio mbaya. Yes. Walimu washaona makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika mechi zilizopita. Kwa mapumziko kama haya Wanatuletea mabadiliko, tunajiandaa tena kwa mechi zijazo.
Malengo yetu nafikiria ni kushinda mechi 4 mfululizo ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu tumepoteza mechi na Ken Gold, tumelose point. Kwa hiyo nafikiria malengo ni mechi zinazofuata, na ndio maana tunajiandaa na mazoezi vizuri na walimu wanatupa training nzuri kwa kujiandaa mechi zinazofuata 4.
Ligi ndio hii hapa inaendelea. Hatuko vibaya sana, tuko vizuri na tunawaahidi makubwa kwenye huu msimu unaendelea.
Timu ya Fountain Gate FC imeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC utakaopigwa dimba la Tanzanite Kwaraa mjini Babati. Helen Kawiche kutoka Manyara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Azam Sports imefika hapa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa na kuzungumza na kocha mkuu wa timu hii ya Fountain Gate FC kutueleza kwa kina kuhusu mipango ya timu yao.
Napenda kuwafahamisha mashabiki wetu, wapenzi wetu kwamba uongozi wetu umetuwezesha katika ile pumziko la mechi za kimataifa. Vijana walipata ruksa kidogo kwenda kusalimia familia zao. Wamerejea kambini baada ya mapumziko ya siku 5. Sasa tumeanza mazoezi rasmi tangu jana. Mazoezi yetu yanalenga kuangalia mapungufu tuliokuwa nayo katika kipindi cha kwanza tulichoanza cha ligi yetu mpaka kufikia katika mapumziko. Mapumziko haya yana faida kwetu kwa sababu kuna makosa ambayo yanafanyika kwa wachezaji pengine za kwamba yanaendana na mambo ya physical qualities. Physical qualities ambazo unaweza kusema kuwafanyia wakati ligi inaendelea, wachezaji wanaweza kupata fatiki wakashindwa kufanya vizuri kwenye mechi. Kwa hiyo ili gap sasa tunaangalia wale wote ambao kidogo quality zao ilikuwa iko chini kwenye fiziki tunanyanyua, lakini bado katika mambo ya technical tactical wachezaji kila siku wanatakiwa kuwa polished.
Kocha Mohamed Muya pia anazungumzia kuhusiana na mchezo unaofuata ambao wataikaribisha timu ya KMC hapa kunako dimba hili la Tanzanite Kwaraa.
Mimi kwa upande wangu niliwapongeza wachezaji wangu, walifanya ya kwao yanayowahusu vizuri, basi yale mengine ambayo yalikuwa hayawahusu kupelekea mpaka sisi kupoteza mchezo siwezi kuyaingilia. Namwangalia opponent anayekuja mbele, ni timu bora, timu nzuri kama jinsi ambavyo ziko timu nyingine. Ni timu ambayo ina ushindani. Kwa hiyo wakati wote sisi mtu yote anayekuja kwetu mbele ni finali. Hatuna opponent ambaye tunamdharau. Unajua nani opponent wetu anakuja naye anajiandaa huko kwa ajili ya kupata matokeo, na sisi pia tunajiandaa ili tuweze kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani.
Timu ya Fountain Gate FC bado inaendelea kujinoa kuelekea michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, na mchezo unaofuata ni dhidi ya KMC ambao watakaribishwa hapa katika dimba hili la Tanzanite Kwaraa. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kikosi cha Singida Black Stars kimerejea kambini kujiwinda na michezo yake ijayo ya ligi kuu ya NBC baada ya kumaliza mapumziko ya kupisha mechi za kufuzu AFCON 2025. Hussein Masanza ni ofisa habari wa Singida Black Stars.
Kama ambavyo inafahamika, hivi sasa tupo katika kipindi cha mapumziko kupisha kalenda ya FIFA na timu zote, ligi imesimama, ligi kuu ya NBC Tanzania bara na Singida Black Stars pia wachezaji wetu walipata fursa ya kupumzika baada ya kutolewa kwa ruhusa ya siku 5 na benchi la ufundi kwa ajili ya kwenda kupumzika na kusalimia familia na mambo kama hayo. Lakini tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 timu inatarajia kurejea rasmi katika uwanja wa mazoezi hapa hapa nyumbani Singida kujiandaa na mechi zetu zinazofuata. Ratiba inaonyesha tuna michezo miwili ya kumalizia mwezi Oktoba. Tarehe 20 tunacheza dhidi ya Namungo katika uwanja wa CCM Liti, na tarehe 25 tunakamilisha ratiba yetu ya mwezi Oktoba kwa kucheza na Fountain Gate. Kwa hiyo kwa ujumla timu ikirejea katika uwanja wa mazoezi ni kujiandaa na mechi zote mbili kwa mpigo, kwa sababu hazipishani sana na tuna shauku ya kuiona timu yetu inacheza. Tunaongoza ligi kwa alama chache, tunataka tuongeze gepo hapo, tupige pige hapa hata alama 8 9, tuwaache mbali wapinzani ambao wanatusogelea ili tuwe na uimara katika msimamo wa ligi. Lakini kimsingi mashabiki wa Singida Black Stars hivi sasa ndio mashabiki wenye furaha kweli kweli, kupita mashabiki wa timu zote za ligi kuu ya Tanzania bara NBC, kwa sababu timu yao inaongoza ligi, inawapa furaha katika kila mechi tunazocheza, na tunashikilia rekodi. Tumecheza mechi 6 mpaka sasa, hatujapoteza hata mchezo mmoja, tukiwa tumekusanya jumla ya alama 16 katika michezo 6 ambayo tumeicheza. Ni furaha, ni nderemo na vifijo, lakini pia nitumie fursa hii, furaha hii ambayo iko sasa hivi ndani ya timu, kuwahimiza mashabiki kuendelea kuisapoti timu yao, kuendelea kujivunia na timu yao ya Singida Black Stars, kwa sababu hawana timu nyingine inayowapa furaha msimu huu kama ambavyo Singida Black Stars imekuwa ikiwapa furaha Wa mashabiki lakini pamoja na Watanzania kwa ujumla. Unavyoona sasa hivi kama ndugu yangu Mbosso anavyosema, vishavu vimeanza kunona. Hizi ni neema na raha ambazo tunazipata kupitia Singida Black Stars. Tukutane katika mechi yetu ya tarehe 20 dhidi ya Namungo na tukutane katika mechi yetu ya tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate, mechi ngumu kweli kweli, lakini hii ni Singida Black Stars na msimu huu tunasema inawezekana.
Tanzania imezidi kutakata katika michuano ya CECAFA Under 20 kwenye kufuzu kombe la Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 ikiifunga Sudan bao 1-0. Katika mchezo huu uliochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex, bao pekee la Tanzania limefungwa na Shehan Hamisi dakika ya 76 na kuiweka Tanzania katika nafasi nzuri. Mchezo mwingine wa kufuzu AFCON kwa Under 20, Kenya imetoka suluhu na Rwanda kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Azam TV leo imezindua kampeni ya Menyu Imekamilika Bunju jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kutangaza wigo mpana wa maudhui yanayopatikana kwenye Azam TV. Pia kutoa kipaumbele kwenye utofauti wa burudani kwa kila mwanafamilia na kushirikisha watazamaji na maudhui bora, kuifanya Azam TV kuwa jukwaa la burudani la kwanza kwa wote. Joseph Mpangala na taarifa zaidi.
Tukio lililokuwa likisubiriwa kwa hamu na wateja wa kisimbuzi cha Azam TV, hatimaye kilio chao kimesikilizwa. Hapa ni Bunju B, Dar es Salaam, hafla ya uzinduzi wa kampeni ya Menyu Imekamilika Hatuachi Kitu inafanyika kwa lengo la kuendelea kuvutia wateja wa Azam. Meneja mahusiano na mawasiliano wa Azam Media Limited Christina Koroso amesema wametumia muda mrefu kuandaa menyu hiyo ambayo ni onyesho kamili katika kisimbuzi cha Azam TV.
Azam TV imekuwa kwenye mapishi ya hali ya juu, na mapishi haya yamekuwa yakibeba mambo mbalimbali ambayo ukiangalia familia zetu kuna baba, mama, watoto, vijana na kadhalika. Na tukiwa tunaiongelea menyu yetu, menyu yetu ina mambo mengi. Tuna michezo, chaneli 4 za michezo ambazo zimebeba ligi yetu pendwa NBC Premier League, imebeba La Liga, imebeba Bundesliga, imebeba CAF, okay, games zote zinapatikana Azam TV. Lakini tukitoka hapo tuna sinema zetu, tuna tamthilia ambazo zimefanyiwa dubbing ya Kiswahili, lakini pia tuna tamthilia za nje, tuna movie zetu ambazo unazipata kwenye Azam 1, Azam 2 tunajua pale Ukosi Golden Boy ambayo inakaribia kuisha, tunaleta tamthilia nyingine ya nguvu kabisa. Tuna chaneli za watoto.
Lakini nao baadhi ya wadau wa kisimbuzi cha Azam TV wamefurahishwa na kampeni hiyo ya Menyu Imekamilika.
Tulikuwa tunaandaa msimu wa pili wa Zamaradi TV. Sasa umekuja kwa sababu na menyu imeshakamilika na yenyewe imekamilika. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu menyu iliyokamilika inatupa fursa zaidi kuwaonyesha maisha ya watu, reality show na reality na vitu baadhi ambavyo vinatusaidia jamii kuelewana sisi na kujua wasanii wanaendeje na watu wanaendeleaje.
Watanzania ambaye hawana visimbuzi vya Azam TV wajitahidi, wanakosa mengi. Wanakosa mengi. Azam TV menyu imekamilika. Nunua kisimbuzi chako cha Azam TV uweze kula burudani. Kama unahitaji cha dishi, kuna cha antena ambacho kinaweza kufanana na uwezo wako ambao unahitaji. Nunua kisimbuzi cha Azam TV. Na sasa hivi kuna ofa mbalimbali ya visimbuzi vyetu vya Azam TV. Visimbuzi vya dishi kwa shilingi 99,000 ya Kitanzania, lakini visimbuzi vya antena kwa shilingi 39,000 ya Kitanzania.
Kupitia uzinduzi huo uliopambwa na burudani mbalimbali, wananchi wa Bunju B walipata nafasi ya kufahamu baadhi ya watangazaji wa Azam TV pamoja na vipindi vyao.
Mbio za magari za mkoa zinatarajiwa kufanyika Oktoba 12 na 13 mwaka huu mkoani Morogoro, wanamichezo 15 wakitarajia kushiriki kutoka mkoani humo. Mwenyekiti wa chama cha mbio hizo kutoka Morogoro, Gwakisa Mahige, amesema hadi sasa maandalizi yamekamilika na wanatarajia kupokea wageni kutoka ndani na nje ya nchi.
Mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi ya mwaka jana. Tumepata barabara mpya, tumepata shamba la miti TFS, tumeongea nao kwa kina sana, tumeweza kupata shamba zuri na barabara nzuri zaidi zilizochongwa. Kwa hiyo this time itakuwa nzuri zaidi kwa sababu hata washiriki wamekuwa wengi zaidi ya kawaida. Ukiangalia hata past rallies zimekuwa zina entry chache, lakini ya kwetu Mwenyezi Mungu asaidia na watu wanapapenda Morogoro, basi wamekuja wengi kwa ajili ya kushiriki.
Tunahakikishia kwamba usalama wa uhakika kabisa kutoka hapa atakapoanzia mpaka kule shamba la TFS. Usalama umezingatiwa sana Kila maeneo ambayo kutakuwa na watu, basi kutakuwa na wasimamizi wa kuangalia kuhakikisha kwamba usalama ni wa uhakika zaidi.
Mashindano yatakuwa mazuri, nasema kutokana na idadi ya washiriki kwanza na zile gari ambazo zipo, maanake kwa sasa hivi kuna gari nyingine zimeongezeka kidogo zilizokuwa gari nzuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe tu washabiki wenzangu wasikae kimya, waje kwenye mashamba yetu huko ya TFS waangalie mchuano mkali utakaotokea.
Kufuatia kutokea kifo cha mchezaji wa Panathinaikos George Baldock alikutwa amekufa kwenye bwawa la kuogelea jana, polisi nchini Ugiriki wametoa taarifa ya awali za zaidi kuhusiana na kifo hicho. Huyu hapa Idi Salum Kidedea kwa undani wa taarifa hiyo.
Taarifa zaidi kuhusu kifo cha George Baldock zimeibuka hii leo baada ya kukutwa amekufa kwenye bwawa la kuogelea hapo jana, huku uchunguzi wa mwili wake ukiongeza sintofahamu kuhusu chanzo cha kifo chake. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ugiriki, mzaliwa wa England, alikutwa amefariki jana nchini Ugiriki baada ya mwili wake kukutwa kwenye bwawa la kuogelea kwenye jumba la kifahari lililopo Glyfada, kusini mwa Athens nchini Ugiriki, ikiwa ni miezi 5 tu tangu ajiunge na wababe wa taifa hilo Panathinaikos akitokea Sheffield United ya ligi kuu ya England. Taarifa ya kifo cha George Baldock mwenye umri wa miaka 31 kiligunduliwa na mmiliki wa nyumba hiyo ya kifahari baada ya mkewe George mwenye makazi yake nchini England kujaribu kuwasiliana naye bila majibu yoyote, na hivyo kumtaarifu mwenye nyumba ili kuangalia nini kimemsibu. Vyombo vya habari mjini Athens vimeripoti kuwa polisi wana uhakika kwamba Baldock alikuwa nyumbani peke yake na wapelelezi hawaoni ikiwa kifo chake kina shaka yoyote. Kitengo cha utafiti kinaamini kuwa alizama kwenye bwawa kwa masaa kadhaa kabla ya umauti kumfika, huku kikisema hakuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba aliuawa. Hata hivyo, polisi nchini humo wamepanga kukagua video za CCTV kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea kuhusu kifo hicho. Beki huyo wa timu ya taifa ya Ugiriki alijiunga na Panathinaikos mwezi Mei akitokea Sheffield United aliyoitumikia kwa miaka 7 na tayari ameichezea Panathinaikos mechi 4 ikiwemo mchezo wa Jumapili dhidi ya Olympiakos, na amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Ugiriki katika michezo 12 akicheza mchezo wake wa kwanza mwaka 2022.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida.